Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 27, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema polisi wadaiwa kuchukua dola za mshtakiwa. Polisi wadaiwa kumchukua dola za mshtakiwa. Lakini mwanasheria mkuu serikali aibuka na sakata la bandari. Mwanasheria mkuu serikali aibuka na sakata la bandari. Vijana wataka ukomo wa ubunge. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Vijana wataka ukomo wa ubunge. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bajeti mikopo elimu ya juu na vyuo vya kati sasa ni bilioni 800. Bajeti elimu ya juu, mikopo elimu ya juu na vyuo vya kati sasa ni bilioni 800. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Simba kutoroka hifadhini, waziri utalii awapa tahadhari watu wanaotembea usiku. Simba kutoroka hifadhini, waziri wa utalii awapa tahadhari wanaotembea usiku. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Simba beki Mkameruni kimeeleweka. Simba beki Mkameruni kimeeleweka. Milioni 359 za kubalika kumngoa fundi wa kukata, fundi wa kukaba Cotton Sport yenyewe yasema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kocha mpya wa Yanga Gamondi apewa rungu Yanga. Kocha mpya wa Yanga Gamondi apewa rungu Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Kwenye kurasa za mbele linaanza na habari kusema watumishi jiji la Dar es Salaam kizimbani hasara bilioni 9. Watumishi jiji la Dar es Salaam kizimbani hasara bilioni 9. Lakini Mwigulu tuheshimu uungwana wa Samia. Huyo ni Mwigulu Nchemba asema tuheshimu uungwana wa Samia, asema sisi wote wanaweza kama yeye. Asema si wote wanaweza kama yeye, watu wasivuke mipaka. Apangua hoja ya tozo wa mafuta katika bajeti mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mwanasheria mkuu afafanua uwekezaji wa bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Tanzania Uganda zakidhi vigezo itifaki ya fedha East African Community. Tanzania Uganda zakidhi vigezo vya fedha itifaki East Africa. Lakini wabunge asilimia 95 waikubali bajeti ya rais apongezwa. Wabunge asilimia 95 waikubali bajeti rais apongezwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na kuachana na kurasa za mbele za gazeti la Habari Leo, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kwenye gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Gor Mahia mabingwa Kenya. Hiyo ni habari ukurasa wa 22, Gor Mahia mabingwa Kenya. Lakini Gamondi atamani rekodi za Nabi. Gamondi atamani rekodi za Nabi. Bodi ya ligi asanteni wadau. Lakini mchezaji wa zamani Okwa aibu mapya ya Simba. Okwa aibu mapya Simba. Hasa ni sakata la yeye kuwa na kabenchi muda mrefu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kuachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Rais Samia kawaumbua. Rais Samia kawaumbua wawekezaji na Tanzania. Samia yatoa majibu. Pwani yajivunia miaka miwili yenye neema. Feleshi atoa neno zito mjadala wa DP World. Lakini NFRA yatekeleza agizo la Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema ni balaa Simba kujifua kwenye baridi. Ni balaa Simba kujifua kwenye baridi. Lakini TPLB tutakuwa na msimu bora 2023-2024. Hiyo ni bodi ya ligi Tanzania tu anasema watakuwa na msimu bora 2023-2024. Hiyo ni habari kwenye kurasa za gazeti la Tanzania Sport. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe linaanza na habari inayosema bajeti ya pita na kodi za maumivu. Bajeti ya pita na kodi za maumivu. Jaji Feleshi sasa atoka na mafichoni. Jaji Feleshi sasa atoka mafichoni. CCM ya shusha nyundo moja kwa Karume.
CCM ya shusha nyundo moja kwa Karume. Ni mnyukano wa mawaziri Mpina na bungeni. Ni mnyukano wa mawaziri Mpina bungeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini shilingi bilioni 240 za Rostam Azizi kuibeba Zambia. Shilingi bilioni 240 za Rostam Azizi kuibeba Zambia. Walioua ndugu kwa viboko jela. Walioua ndugu kwa viboko jela. Lakini namna mshtakiwa alivyotiwa mbaroni. Kesi ya mke wa Msuya, namna mshtakiwa alivyotiwa mbaroni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe linaanza na habari inayosema Dr. Slaa Rostam fisadi, Rostam atema nyongo. Huyo ni Dr. Slaa asema Rostam fisadi. Rostam naye atema nyongo. Mwanasheria mkuu wa serikali apangua upotoshaji wa bandari kuuzwa. Huyo ni mwanasheria mkuu wa serikali apangua upotoshaji wa bandari kuuzwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Wabunge upinzani waikubali bajeti kuu 2023-2024 ikipita kwa asilimia 95. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na kuachana gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, lakini kwenye kurasa za michezo linasema Simba na Azam zote lonya lonya ligi ya vijana wenye umri chini ya miaka 20. Kocha Simba amkingia kifua Mbrazili mwenzake asajiliwe Simba. Kocha Simba amkingia kifua Mbrazili mwenzake asajiliwe Simba. Jezi mpya Manchester United yavuja. Ishu ya Kakolanya kuachwa yazua gumzo. Ishu ya Kakolanya kuacha yazua gumzo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na tukiangazia gazeti la Mwanaspoti na lenyewe lina habari inayosema sababu ya Arteta kumsajili Kai Havertz. Lakini sasa itakuwaje? Mkude apewa mkataba Yanga abadili kikosi cha Gamondi. Mkude apewa mkataba Yanga abadili kikosi cha Gamondi. Lakini aliyeondoka Simba amtaja Phil. Huyo ni Okwa. Aliondoka Simba amtaja Phil. Huyu Gay anatisha nyie. Usajili wa Azam ulifeli hapa. Usajili wa Azam ulifeli hapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Machinga na lenyewe kwenye kurasa za mbele, gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaanza na habari inayosema mwanasheria mkuu wa serikali aibua mazito, aweka wazi kuwa hakuna mkataba wa miaka 100 wala kuuzwa kwa bandari. Asisitiza kuwa mpaka sasa TPA haijaingia mkataba wowote na DP World. Aonya wapotoshaji madhara ya kubagua wawekezaji kutoka nchi fulani. Huyo ni mwanasheria mkuu wa serikali aibua mazito. Lakini Rostam amshukia Dr. Slaa, amuita mpotoshaji aliyekosa shukrani. Rostam amshukia Dr. Slaa, amuita mpotoshaji aliyekosa shukrani. Lakini barabara za mzunguko Dodoma kubeba taswira ya maendeleo. Barabara za mzunguko Dodoma kubeba taswira ya maendeleo. Chongolo asema maendeleo ya kiuchumi huoneshwa kwa vitendo. Chongolo asema maendeleo ya kiuchumi huoneshwa kwa vitendo. Asema maendeleo hayo ni mapenzi ya dhati ya Rais Samia kwa wana Dodoma. Bunge lapitisha bajeti kuu ya maendeleo 2023-2024 kwa kishindo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga kwenye kurasa za mbele. Lakini kurasa za nyuma za gazeti la Machinga linaanza na habari inayosema bodi ya anza maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu. Ingia toka usajili ligi kuu Tanzania bara ya pamba moto. Singida Stars ya muongeza Anna Mbwile mkataba. Prison ya achana na Ismaili Mgunda. Lakini Mtibwa Geita Gold zatinga robo finali ligi mabingwa chini ya miaka 20. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Machinga ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini asubuhi.